Sauti hiyo nyembamba ya maji yakitiririka ni ishara ya ombi la uaminifu la wakazi wa kijiji cha Luisoi, kaunti ya Nyeri, ambako bwawa hili linalokauka linapatikana. Bwawa ambalo linaenziwa na jamii zinazoishi maeneo haya na kuzoroteka kwake ni pigo kubwa kwa maisha ya wakazi wa sehemu hii. Wakazi wanadokeza kuwa bwawa la Luisoi limekuwepo tangia mwaka wa 1953. Ni sawa na kusema kuwa bwawa hili lina hadithi za kusimulia kuhusiana na eneo hii. Cha kusikitisha ni kwamba licha ya kuwepo kwa muda mrefu hivi, bwawa la Luisoi linapoteza hadhi yake.
Ni hii damu itolewe matope. Kama kitambo ilikuwa na foot zaidi ya foot 10,
Tangu lilipojengwa halijawahi safishwa, tukio ambalo limesababisha bwawa la Luisoi kumea magugu, maji kupungua na hata kugeuzwa na kuwa sehemu ya malisho ya wanyama wa kufugwa nyumbani.
Na kutoka 1953 haijawahi tolewa matope. Ni watu wanajaribu kujitolea matope na vijiko na wheelbarrow, na hiyo kazi yote hawawezi kwa sababu ni kazi gumu.
Hapo awali, wakazi wanasema kuwa bwawa hili lilikuwa kitega uchumi kwao. Kwa sasa mifugo wanaendelea kufa na mimea kukauka kutokana na upungufu wa maji.
Sasa vijana wale wako hapa wakipata kulima hawatasumbua serikali. Hata sisi wazee hatutasumbuliwa, kwa maana jioni akienda amechoka, analala.
Kwa sasa ombi lao kwa serikali ni kuwa hatua za dharura zichukuliwe ili kufufua bwawa la Luisoi na maisha yao yarejee upya. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen.